Za Chuma ni msemaji wa michuano ya Sprite Bball Kings 2019 yenye hashtag noma kweli. Na noma bado inaendelea kuwa noma mpaka pale ambapo noma itadhihirika noma, kwa sababu sasa ndo hatua ya nusu fainali, ambapo kwa sasa hivi michuano hii inachezwa kwa game tatu. Ukipigwa unajiuliza, ukijiuliza kama utafanikisha utaweza nafasi ya tatu, ambapo mwisho wa siku ndo tunaenda kumtafuta mshindi. Ila ukipigwa game mbili mfululizo, basi michuano ndo imeisha. Leo tunaanza hatua ya awali kabisa ya michezo ya kwanza ya nusu fainali, ambapo Jumatano sasa katika viwanja vya Don Bosco itachezwa hatua ya pili ya michuano hii ya nusu fainali. Kwa hiyo atakayeshinda leo basi atakayeshindwa atajiuliza Jumatano pale Don Bosco. Akipigwa mara mbili basi game imeisha. Mtu atakayeshinda mara mbili atakuwa ameingia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyoongea hivi michuano bado inaendelea na ratiba itazidi, kwa sababu mpaka saa 2 za usiku michuano hii inaendelea katika hatua ya nusu fainali. Basi mtaendelea kujua ni nani na nani wameshinda katika game 1, lakini zaidi Jumatano ndo mtu atajua yupi kavuna mbichi na yupi kavuna kavu na yupi anatakiwa kuendelea kusubiri mazao yaweze kuchanua. Kwa sasa ni Tamaduni na KG Dallas, ambapo Tamaduni wanaongoza na ni moja kati ya timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa ama kuingia fainali ya michuano hii. Ni wao Tamaduni, Mchenga pamoja na Flying Dribblers. Baadaye kutakuwa kuna mechi kati ya Flying Dribblers na Mchenga. Hawa watu wawili tunategemea mechi ambayo inaenda kuwa ngumu zaidi, kwa sababu hii ni mara ya tatu wanakutana katika michuano ya Sprite Bball Kings. Nikiwa namaanisha katika misimu yote mitatu Mchenga na Flying wameweza kufanikiwa kuingia na wameweza kufanikiwa kukutana. Mara ya kwanza walikutana katika hatua ya nusu fainali, na hii mara ya pili wakakutana fainali, na hii ni mara ya tatu wanakutana tena katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni game ambayo tunaona inaweza kuwa ya kisasi na inaweza ikaweza kutabiri kama bingwa anaweza akatetea ubingwa wake fainali ama anaweza akatoka katika hatua ya nusu fainali.